Hello guys, welcome back again to my YouTube channel at Collins Vevo and nashukuru sana wale wase wenye wako na mimi haswa, nashukuru sana. I don't know how to say this. Hawa wase wananisaidia na support at least venye watu wanaweza kakula, at least venye wanaweza ka survive for a day manzee. I don't know how to thank you because you guys are amazing and may God bless you and may God bless you, bless you and bless you na bariki penye imetoka kabisa. So leo before niendelee, please if you are new into this channel, please like and subscribe ama subscribe. Just like and subscribe and leave a comment and share the video so that isaidie watu wengine wako in this kind of situation kama mimi, at least wajue that in this life everything is possible if you believe that kila siku uta move on na ukiamini that tomorrow will be a better day than today. So leo nimeamua nilete my kids Precious na John. Nyaje ni mwoga sana, anaogopanga huyu cameraman wangu, I don't know why. Nimeamua kuwaleta home na waende wasalimie shoshi yao, at least waende wakakae huku hivi for time being, nikijaribu kusolve hii maneno. I hope shosh atafurahia sana. Pray, umefurahia kukuja kwa shosh?
Hmm? Yes.
So wacha niwapeleke tuende tukaione shosh. Wakakuje kwa shosh. I hope watafurahia sana because walikuwa naulizia mambo ya shosh shosh kila time because wako peke yao, na najua watafurahia sana sana sana. Na hii hata pia mimi inanipatia relief kwa sababu
Matin biro, matin biro.
watanipatia relief kwa sababu
Matin biro, moro matin biro.
nitapata free time ya kufanya vitu zangu. And tumefika hapa ndio home, na I hope wako ndani ya nyumba ushosh.
Eh. Ndio hapo moja kapara kama biro.
Naona kama ako kwa hao. Hebu ngoja kwanza nibishe.
Eh, kapara kama biro, dakika pa 10 minutes biro.
Cha kwanza ngoja kwanza tubishe tuingie.
Eh.
Najua shosha atakuwa ameogopa, amefurahia sana, si ndio? Atafurahia kuwaona haswa kama mmefika, sawa? Odi.
Eh.
Sasa wewe watoto na nani kijana alikuwa amekwambia ataleta watoto.
Watoto kutoka wapi?
Okay.
Watoto wake, si watoto wake ako na mashida, mtoto ako na matabu, ako na matatizo, ako na sijui ni aje, sijui hata kama ndio anabisha mlango.
Na ni kama mzee. Kuja ingia ndani.
Anakuja nao kufanya nini?
Yes, karibu. Si anakuja nyumbani kwao, mtoto ako na mashida nyingi sana. Mtoto amekuwa na mashida, mtoto
Dad.
Na hiyo muda yote.
mara mazishi, sijui nini.
Ingia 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 pre.
Na wewe nasikia una nini tu una kaidi, sijui shida yako ni nini. Kila siku
Hiyo muda yote alikuwa nao, hao
Ingieni, ingieni.
uko na mashida nyingi wewe mzee,
watoto walikuwa wapi?
Nikaa hapo.
sijui shida yako inakuwaga nini.
Hao watoto walikuwa wapi na walikuwa na nani?
Unakuwa na mashida nyingi. Watoto hawa si anakaa na wao, wanaishi na wao.
Na sasa amekuja nao kufanya amekuja nao hapa kufanya nini?
Sasa unauliza hilo swali la aina gani? Wewe kwanza ulikuwa wapi?
Mahali nilikuwa hufai kujua.
Ulikuwa wapi mahali ambapo mtoto alikupata?
Kuja John, kuja.
Nilishawaambia mara mingi sana.
Eh?
Mahali
Kuja.
Ah.
nakuanga mtu hafai kuniuliza.
Sasa hilo ndio tatizo lako.
Mimi sio mtoto uniulize mahali nilikuwa.
Ah.
Kaa vizuri.
Sasa ukikosa unataka usiulizwe. Collins, karibu baba yangu, karibu.
Sasa nimekuja, wewe ndio umeleta
Ni
Na mtoto wako
hapa.
nini mbaya tena?
amekuja na makelele, amekuja na shida eti hataki watoto hapa hivi. Sasa mimi nashindwa, hataki watoto aje.
Hataki watoto hapa kwa nini?
Kwa nini anakataa watoto kufanya nini?
Amwaleta hapa kufanya nini?
Na hapa si ni kwa nyanya yao?
Kufanya nini? So kuna nyumba kwani hana mali anaishi?
Si mimi ni nyanya yao. Mimi ni nyanya yao, lazima watoto wakuje nyumbani.
Sasa kama umekuja unataka nifanye nini?
Sasa zile shida ako nazo, mtoto amefungiwa nyumba.
Shida gani? Nani hana shida kwa hii dunia?
Analala na watoto nje.
Sasa mbona
Eh?
Nani hana shida kwa hii dunia?
Mtoto analala na
mnaniaibisha mbele ya mtoto?
Wewe
watoto nje.
Kai.
Mtoto analala na watoto nje baba, mtoto analala na watoto nje.
utaweza kuchukua hiyo gharama? Kwani hana nyumba?
Yako na nyumba lakini si imefungwa. Mtoto amekuwa na matatizo tangu wakati mke wake afe, wewe ushughuliki, sijui ulienda wapi, ulitoroka, ulikimbia, sijui mimi hata sikuelewi.
Nitoroka wapi? Si ndio hii niko hapa.
Uko hapa si umekuja leo?
Bora nimekuja, bora nimekuja.
Kwani unaishi hapa? Leo ndio umefika hapa. Eh? Sijui kama ulijuaje anakuja na watoto ndio unakuja.
Unajua kelele yenu ndio imefanya hata nitoroka hapa. Nimerudi tena mnaanza kunipigia kelele.
Ah, mimi utapigiwa kelele kwa sababu tabia zako ndio mbaya.
Mnataka nifanye namna gani nyinyi? Tabia gani hizo?
Hmm? Tabia zako ndio mbaya.
Wewe zako ni mzuri.
Mara uko huku, mara uko kule, uko sijui wapi, uko sijui wapi. Haya, mtoto alifiwa.
Wewe tabia zako ni mzuri.
Pre, shika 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 shika
Umefanya nini tangu wakati ambapo mtoto alifiwa? Umefanya nini?
Wewe tabia zako ni mzuri.
nani John.
Wewe umefanya nini tangu mtoto afiwe?
Endeni mniongoje hapo nje.
Umefanya? Ni hatua gani umefanya?
Mama, kwani tunataka kunisumbua nini?
Ni hatua gani umechukua?
Niongojeni hapo nje. Hii
Umefanya nini?
Ulikuwa unataka nichukue tu gani
Hmm?
si picha
wewe?
Si umsaidie mtoto ajue vile
mzuri mbele ya watoto.
Namsaidia nini?
atazikana.
Namsaidia nini? Mimi najua mahali walienda.
Mtoto ako na Hehe. Mtoto yuko na mwenzake.
Yaani wakati wa shida ndio mnaona kama mimi ni mtu wa maana.
Mtoto yuko na mwingine mochari.
Wakati wa shida.
Mtoto tangu agonjeke, na kwanza nilisikia wakati ambapo ulienda kwake ndio huyu msichana alianza kuwa mgonjwa. Ulifanya nini mtoto? Eh?
Usiniulize swali kama hizo.
Ulifanya nini huyu msichana? Ulimfanya nini?
Kwani mimi nifanye nini? Mimi nilikuwa ni bwana yake.
Eh? Ah. Wewe ulienda kule mtoto akaanza kuwa mgonjwa, Mara Collins ndio huyo na mwenzake hospitalini, sijui hata watoto sijui alikuwa ameachia jirani, ati jirani ndiye anakaa na watoto.
Ameachia jirani kwa nini? Mbona sasa anawaleta hapa?
Si alipeleka mke hospitali.
Mbona sasa anawaleta hapa?
Sasa yeye anawaleta hapa maanake anataka kushughulika.
Mlijua niko hapa ndio mkuje kunigombanisha hapa.
Na anataka kushughulika kwa sababu lazima ashughulike na mambo ya matanga. Lazima ashughulike na mambo ya mazishi. Hawezi shughulika akizunguka na watoto kwa mkono.
Na wewe umefanya umesaidia wapi wewe? Ndio sasa uzidi ukiniambia ati mimi nilipotea. Wewe umesaidia wapi?
Sasa vile ambavyo analeta watoto na unasema ati hutaki watoto, unataka afanyaje? Huyu mtoto atafanyaje?
Mami, mimi lazima nilete tu hawa watoto hapa.
Si ndio?
Nitafanya nini? Kama nitawapeleka wapi?
Utafanya nini? Utawapeleka wapi? Mimi nimeshakubali ulete watoto.
Na wewe kweli si muda yote ulikuwa nao wapi? Walikuwa na nani? Ndio waleta hapa sasa hivi.
Watoto wamekaa kwa jirani. Na jirani hata venye ana behave mimi siwezi kafurahia mtoto wangu akiwa kwa majirani ati kuna madhe.
Na wewe ulikuwa unaishi kwa msitu, ulikuwa unaishi kwa nyumba?
Sasa mimi penye nilikuwa nalala nje nje kila mahali naomba omba place ya kulala.
Unalala nje nje, kwani wewe ni umbwa? Ah. Mnasumbua akili bwana.
Sasa shida yako ni kuongeanga vibaya. Unawezaje kuita mtoto umbwa?
Si umbwa ndio analala nje, kwani yeye ni umbwa?
Ni sasa si ni mashida ako nazo, ni matatizo ako nayo. Sasa leo basi ameona afadhali aende kwa mama yake. Ng'ombe akivunjika malishoni, kumbuka hilo.
Sasa wewe chukua hiyo gharama.
Neno
Mimi sina pesa kubeba mzigo kama hiyo.
ng'ombe akivunjika malishoni hukimbilia zizini.
Ah, hizo ni zenu, sitaki kusikia.
Mtoto ameumia kule nje, amekimbilia nyumbani kwao.
So nifanye nini?
Na wewe unafaa kusikiliza mtoto, kusikiliza mtoto.
Haya, amekuja nyumbani kwao na amekuja na watoto.
Sasa
Uko na pesa kulisha hawa?
hawa watoto hakuna wakati ambapo nini ndovu hushindwa na pembe wake.
Ah.
Lazima ugharamike kwa sababu ya hawa watoto.
Nibagharamike nini?
Sasa si wajukuu wako jamani.
Nilimlea tena nilelea watoto wake.
Mtu hujisifia kuona kizazi chake kikiendelea. Kama huwezi kujisifia kizazi chako kinaendelea, sasa wewe ni wa nini?
Ah, mama Collins unataka kunisumbua akili.
Wewe ni baba jina tu, baba jina, ama wewe ni baba wa ukweli? Unajua baba Collins, mimi huwa unanishangaza.
Sasa huyu ni mtu mzima. Sasa huyu ni mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima ndio, lakini sasa si hata wewe ukienda kwa mama yako atakupokea. Mama yako atakosa kukupokea ati wewe ni mtu mzima. Siku zote ukienda kwa mama yako anakuita mtoto.
Dad, mbona unanifanyia hivi ya Mungu?
Yeye akija kwangu lazima nimwite mtoto. Sasa ona mtoto ako na huzuni, mtoto ako na mashida, ako na mateso, wewe ndio huyu hapa. Siku zote wewe kazi yako ni kufura tu.
Wewe naona yeye ako na uzuri, naona uko na raha.
Na ni kufura tu, unafura kila siku, umekasirika, baba Collins umekasirika, hakuna mtu ambaye unaongea naye vizuri.
Juu mnanisumbua akili, mnanisumbua akili. Siwezi kuja hapa siku moja nikae na amani.
Yaani nimekuja hadi na huu kijana wa cameraman mnaniibisha tu tena bado na hii kelele.
Unaona? Ah, kwanza hao watu umeleta ni watu umewatoa wapi?
Wacha nini?
Sio kama nimetoa wapi?
Huu ni ule rafiki yangu mwenye hukujanga kunisaidia
Sasa umeleta hapa kufanya kusaidia na nini? Kusaidia na nini?
Sasa mbona unafanya hivi dada?
Nini nimefanya? Wewe nani nilikwambia niko hapa?
Naleta watoto badala hata at least leo tu ungenyamaza tu furahie tu at least watoto wamekuja.
Afurahi hata. Wajukuu wamekuja, hata hajasalimia wajukuu.
Wewe unaanza tu kelele.
Last time umenifuata mpaka huko. Leo tena umejua ni kuku una shida yako ni nini bwana? Hmm?
Unamwita mtoto bwana.
Sasa mbona unafanya hivi?
Unaita mtoto bwana. Mtoto mdogo huyu ndio unaita bwana. Hai.
Huyu si mtoto mdogo, ni mtu mzima. Na wewe unafanya huyu mtoto na mea pembe na tena.
Sasa vile ambavyo ana matatizo hivi, basi mke wake aliaga.
We matatizo, nani hana matatizo kwa hii dunia?
Wewe una Mungu wangu jamani.
Kwani yenu ndio matatizo imeshika dunia yote? Mshinde mkinifuata fuata na stress kila wakati.
Yesu wangu. Yaani wewe unataka huyu mtoto unataka akimbilie wapi? Basi ni mtoto wetu. Wewe unataka akimbilie kwa nani? Aende kwa nani? Kwa majirani. Vile amekuwa akilala kwa majirani, watoto wakiishi kwa majirani.
Kwani wakati atoroka hapa alikimbilia nani? Alikimbilia wapi wakati atoroka huko?
Mtoto akienda kujijenga kwake ametoroka. Si alioa na akaenda kwake.
Sasa
Sasa ukienda kufuata unaona kwamba ati Monica ni mtoto wako. Yeye ni mtoto wako. Haya, mama Monica hamuelewani, mama Collins hamuelewani, huyo mwingine naye mama Mark pia hamuelewani.
si niliwakataza. Hii maneno ya polisi nilikataa.
Sijui nani mwingine pia hamuelewani.
Si nilikataa. Nyinyi mkasema iendelee. Sasa hii mbebe hiyo mzigo, mwache kunisumbua akili. Ah.
Mimi sijawahi ona mwanaume mwenye anashindwa na jamii yake anasema ati mbebe huo mzigo. Mnabeba huo mzigo. Sasa wanawake watabeba mzigo, wewe mwanaume mzima unatembea tu.
Hatunashindwa. Hatunashindwa. Hatunashindwa.
Si umeshindwa kama mtoto huyu ana mambo ya matanga. Walifanya makosa ndio, maji yamemwagika yazoleki baba. Basi walifanya makosa.
Hiyo ndoa niliwaambia waachane na hiyo upuzi, wakaamua tu kuendelea.
Haya.
Hakuna vile ndugu na sasa wangeoana.
Dad, si nilisema nimeacha.
Na mkusikia maneno yangu, sasa tena mnakuja tumletea watoto.
Si alikuwa ameacha. Alikuwa ameacha.
Na sasa kama leta hii shida naletea nani hapa saa hii sasa?
Sasa mwenzake amekufa, tufanyaje? Tumwache mochari akae huko basi.
Kwani huyu ndo wa kwanza kwa mchari?
Unataka huyu Monica huyu abaki mochari.
Shida yenu mko na haraka na mna pesa. Hiyo shida yenu, mko na haraka na mna pesa. Na mjui kuomba.
Haya tufanyeje?
Hata kama mnaomba sitawapatia. Sina.
Unataka tufanye namna gani? Tufanyeje?
Mjipange.
Tujipange aje?
Kwani nikikufa saa hii nyinyi mtaoza mchari?
Kama hauko tutajua kwamba hauko. Lakini kama hauko unafaa kuwajibika.
Haya, mchukue kama siko sahihi.
Chukua majukumu baba, chukua majukumu kama mwanaume.
Majukumu gani?
Hey, dad.
Wacha kukaa kama mtu ambaye hujielewi. Wewe ni mwanaume. Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye huwezi kujukumika kwa watoto wako?
Wakati nilikuwa naongea hii maneno mlikata, Collins alikataa kusikia maneno yangu.
Huwezi shughulikia watoto wako.
Unaona? Wakaniona kama mimi ni mjinga. Sasa wakati wa sasa ananiita dada, dad nini hiyo?
Sasa unataka atupe watoto ama atupe nani? Atupe Monica ama atupe watoto?
Mimi sitaki kujua hiyo, usiniulize swali kama hizo.
Sasa nikuulize gani?
Umuulize.
Nikuulize gani? Haya, mamake Monica naye pia ni wazimu mwingine. Alisema oh, sijui mimi ni Muislamu, sijui huyo ameishi mochari, sijui vile ameishi mochari, hata anatuonekania. Hata wewe kwanza nilisikia ati Monica anakuonekanianga, alikuwa anakuonekania. Wewe nyamaza tu.
Sitaki hizo jinga za zamani hizo.
Oh, acha iwe ujinga. Wakati ambapo ataapia, wakati amezikwa, alafu akuje kwako akatalia hapo kwa kiti. Nakwambia siku hiyo ndio utaniita. Utawika.
Nimekwambia hataonekana tena.
Umefanya nini?
Hiyo story yake nishamaliza.
Umefanya oh. Ah, kumbe ni kweli vile nilisikia ati umeenda sijui kwa waganga. Unaona kama waganga wanakusaidia.
Dad, dad, dad. Dad, ananiambia tu vizuri hata anaenda home.
Huyu baba yako huyu ndiye alikwambia hivyo.
Hey, na nikimuulizia hata pesa tu ya kuenda tu kwa nyumba ili nisifanyiwe hizo visanga nilifanyiwa, ananiambia hizi nipe.
Oh. Mwache akae hivyo kwa sababu ameamua kukaa hivyo.
Mimi sina pesa bila mpangilio. Na siwezi toa bila mpangilio.
Sasa mpangilio ni upi? Haya, tuambie basi mpangilio.
Unaona?
Haya, niko hapa kusikiza. Sema mpangilio ni upi?
Hii yenu imekuja kighafla, hii sikupangia.
Hebu sasa basi pangia basi, panga kama baba basi.
Unaona? Na siwezi kuwa mtu wa maana, siwezi kuwa mtu wa maana wakati wa shida.
Tunakupatia majukumu, pange kama baba. Oh. Wewe unakuwa mtu wa maana wakati wa raha.
Unaona? Wakati mnasikia vizuri hata nikwambia kitu hamsikii. Sasa wakati wa shida ndio mnasumbua akili.
Sasa unataka tufanyeje?
Ati dad, dad, what is that?
Mtoto afanyeje? Ah, mtoto afanyeje? Huyu mtoto afanyeje?
Hebu chukua jukumu.
Dad, mi kenye nauliza tu na bodi ya Monica nipeleke wapi?
Sasa hivyo.
Mahali pa kuzika si ati hakuna.
Oh.
Shamba iko huko kubwa sana, si hakuna kwao.
Na sasa
Hata kama kuna waende, si kuna nyumba nilojengea Thika, si kuna shamba Thika.
Sasa na swali tu simple that. Hii mambo ya kubeba body na unasema aje?
Nibebe bodi nipeleke wapi nyinyi?
Na si upeleke huko basi usaidie.
Mimi sio gari, nishawaambia mimi sio gari. What's happening with you? Nibebe nipeleke wapi?
Na sasa Mungu wangu. Sasa si utoe pesa ambazo zitabeba beba huu mwili. Basi upeleke kule ambako kunaenda kuzikwa. At least uchangie kitu kidogo tu kwa kusaidia mtoto.
Huyu yeye alikuwa anafanyia mawe. Si kuna kazi.
Oe Mungu wangu. Kwa hivyo kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe.
Na nyinyi mnanisumbua.
Hey, dad, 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 mbona unanifanyia hivi haki ya Mungu?
Kama mnataka mahali pa kuzika, shamba iko nyumbani na kuna nyingine huko Thika. So you can choose where to take the body. Lakini msiniambie ati nibebe body, nibebe body nipeleke wapi?
Si yani hasemi ubebe, anasema umsaidie. Yani kama ni hela basi umkombolee gari apeleke mwili nyumbani.
Magari ziko hapa mingi.
Hatuwezi kuzika Thika.
Magari ziko hapa mingi, hata yeye anaweza kombolea gari.
Thika hawazikangi watu. Thika hawaziki watu. Not unless umwambie hautaki basi tupeleke Lang'ata. Lakini kama unakubali basi mwili uende nyumbani. Na kama mwili utaenda nyumbani, baba, itabidi na wewe pia ugharamike.
Ya nini?
Si utoe pesa zile ambazo zitasaidia huyu mtoto.
Hiyo maneno nishaosha mkono. Wakati walikataa kusikia maneno nishaosha mkono.
Oh, nani hajaosha mikono?
Unaona?
Hata unafaa kuosha mikono mpaka uoshe na miguu basi na kichwa. Maana inaonekana wewe uliingia kwa Uislamu na hatukuelewi.
Huyo ni mzazi wangu anaongea hivi. Ni uchungu sana.
Na mimi naona nikitoka hapa. Nikitoka hapa nikisema mtu aniona hapa.
Enda kwa sababu hata mambo haya yote haujawahi changia lolote.
Unaona? Hata huyu sijui hawache kunifuata. Na sitaki kumuona tena huko tena.
Ulienda ukanyamaza kimya. Ulienda ukanyamaza kimya. Leo hii ndio nakuona, sijui umeletwa na nini ama ulinusa ukajua kwamba mtoto anakuja leo.
Nataka amani. Nataka amani.
Analeta wajukuu ndio umekuja kupingana hapa.
Na hata siku
Nyumba wala si yako, nyumba ni ya kwangu.
ningejua singekuja hapa.
Na sasa nyumba ni yangu. Kinachokuwasha ni nini?
Wewe ndio ulijenga hii nyumba, nyumba ni yako.
Pilipili sio ila baba isikuwashe. Unakimbia majukumu yako. We ni mwanaume wa aina gani?
Na vile mimi naona kuanzia leo mtu asinipigie simu na mtu asinisumbue akili.
Ah, enda. Enda basi, enda.
Na vile nimeenda mtu asinisumbue.
Ah, ah. Na usiwahi kanyaga hapa basi.
Mchukue hiyo gharama. Na hao watoto tafuta mahali pa kupeleka.
Usiwahi kanyaga hapa.
Nikirudi hapa nikisema sipate mtoto hapa.
Oh, unarudi wapi? Si nimekwambia usije.
Na hata usikanyage na watoto kwangu huko.
Hakuna mtoto anatoka hapa.
Sasa dad, unataka watoto waende wapi?
Hao watoto watabaki hapa hapa.
Unataka nifanye nini? Nikikuja hapa ni kelele, oh mara watoto, oh mara sijui mwili.
Ah, ah.
Siwezi kuja hapa na amani, hata nilikuja hapa hata hujanipatia maji kunywa.
Wacha kunisumbua akili bwana.
Maji unakunywa ya nini?
Chukua hiyo gharama, mmesema mko na pesa.
Na yeye, wacha naye, wacha aende.
Mmesema mko na pesa. Kunisumbua.
Wacha aende, wacha aende, wacha aende.
Na mkae hivyo na hiyo maisha. Juu mnasemanga mnaweza kama siko. Basi mnaendelea na maisha.
Ah, tunaweza. Muda huo wote umekuwa wapi? Si ulikuwa umeenda na hujaniambia hata ulikuwa wapi.
Nimekataa. Wewe kaa na hiyo gharama ndio ubebe mzigo.
Ah, enda.
Kata kama mpeleke mzigo kwenu.
Ukorofi wako. Enda na ujeuri wako huko.
Kwenda.
Ah.
Akida mam, sasa hizi ndio nini haki ya Mungu? Nimekuja na watoto alafu tena inakuwa hivi haki.
Wachana na huyu mzee. Huyu mzee anakuanga na kisirani siku zote, wewe unamjua. Hmm? Unajua babako alivyo na kisirani. Huyu mzee hataki majukumu. Huyu baba hataki lolote lile. Hataki chochote kile ambacho kinamhusu. Kinahusu kwanza akisikia mahali ambapo panahusu pesa, hataki.
Sasa na hataki na naendelea na shughuli zake hizi zenye hata hazieleweki.
Hataki. Anaendelea na shughuli zile ambazo unaona vitu vyenye yeye ung'ang'ania ni sasa kama alipatia yule msichana urithi wote, msichana mdogo kama yule. Mimi mamako, mimi ndio mama mke wa kwanza, hajawahi nipatia chochote. Eh? Hata kama si mama yake, mimi singekuwa na chochote, singekuwa na nyumbani. Eh? Sasa hapa tu ndio amenunua na akajenga hii nyumba ambayo hata sasa hii ni nyumba ambayo anaweza kuambia mtu eti amejenga nyumba. Angejenga nyumba ya maana.
Sasa mbona
Anafanya vitu vitu tu hivi hivi, ni kama ambaye hata hajielewi na ni mtu mzima, mtu ambaye, lakini wacha tuachane na yeye. Ukorofi huo wake utakuja isha tu. Kuna jambo ambalo litaja mshtua, atajaacha tu haya maneno anayofanya, ataacha tu. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi mtoto wangu, usiwe na hofu yoyote, tutayafanya tu. Mungu atasaidia. Mahali ambapo Mungu atatufikisha, hapo ndipo tutafanya. Mimi sitaki uwe na wasiwasi na sitaki uwe na roho ngumu ama ile roho ambayo unasikia ndani mwako unakasirika. Usikasirike mwanangu, usikasirike. Huyu ni babako. Unajua baba yako hata kama ni mkorofi, hata kama ni kichwa ngumu, hata kama ni mubaya aje, baba ni baba tu.
Na mheshimu, ndio maana ndio maana unaona nimenyamaza mkiongea.
Mpe tu heshima.
Sitaki kujibishana na yeye.
Mpe tu heshima. Usibishane na yeye.
Ifai. Lakini okay, sasa na hao watoto tutafanya aje hao watoto?
Ah, watoto niachie.
Watoto watabaki hapa.
nitabaki na wao, ya, watoto nitabaki na wao.
Oh.
Watoto sina shida mimi kabisa, vile tulikuwa tumeelewana. Ukaniambia ya kwamba utakuwa unajaribu kile ambacho umepata kidogo una nini unaleta.
Na ametoka hata hajaacha hata kitu. Amekuachia hata kitu ya breakfast.
Hata alikuwa amenini, si ndio ameingia tu akaanza ukorofi. Namuuliza alikuwa wapi, hajaniambia chochote. Hmm? Na sasa hii ni asubuhi. Anaingia asubuhi hii ametoka wapi? Mimi sijui. Namuuliza siku hizo zote umekuwa wapi? Hata nikamwambia, nikamuuliza Collins ameniambia alikupata mahali. Ni wapi huko ulikuwa? Na akaanza kelele. Na ndio ukaingia. Hakuna kitu amenipatia. Na yeye huwa anitumii pesa. Hmm? Na pia hata wale wengine tukiongea na wao huwa tunawasiliana. Wanasema yeye ni kama alipotea hata hajulikani yako wapi. Hmm? Hata yule msichana nilimpigia juzi kwanza, hata alikuja, nilimpigia simu akaniambia mama ngoja ninakuja. Akaja hapa tukashinda na yeye hapa. Hmm? Msichana yule hana maneno. Aliniambia huyu mzee hapatikani, haonekani. Sasa kule ulimpata wapi?
Huko Huko hata si kwa kina Mark.
Kwa kina Mark?
Nilimpata kwa ile ploti, hata si kasi ule mwenye nilikuwa nafanyanga naye kitambo kazi ya hii kazi yangu ya kidogo kidogo vibarua. Ndiye ananiambia, babako nimemuona mahali. Kwani mmehama? Namwambia si hatujahama.
Hatujahama bado.
Ati nimemuona mahali. Nikamuuliza wapi? Ndiye akanipeleka huko hivyo.
Oh.
Unaona?
Huyu mzee jamani. Ni kwa jamii ama ni kwa
Ile Sijui mtu.
ama hata hukujua mtu huko?
Sijui mtu. Hata ni yeye ndo nilimpata kama amesimama hapo nje kama anapiga simu. Nikamuuliza Hatukuingia ndani ya nyumba.
Ambapo hata hakukuruhusu uingie ndani basi. Oye.
Tulikuwa tu nje.
Sasa hata hukujua Mungu wangu. Kwa ploti ama ni kwa nini?
Ni sakati.
Kwa boma.
Kwa sakati.
Mungu wangu.
Ploti.
Haki huyu mzee jamani, sijui hata huyu mzee mbio zake hizi jamani. Sisi tutammaliza.
Mimi nimechoka na
Haki huyu mzee hizi mbio za ako nazo ni mbaya. Mama Monica mimi aliniambia yeye hata shughulika na lolote. Tujue vile tutafanya. Leo atakuja tu wakati wa mazishi, ingawa hawaruhusiwi kama Waislamu, lakini alisema atakuja tu kwa sababu ni msichana wake. So we nakuombea tu Mungu akusaidie ili at least uende umalize haya maneno na umalize vizuri.
Sawa, sawa,
Sasa hatuna mtu mwingine tunategemea.
Itabidi tu tujing'ang'anishe. Mimi nilishachukua permit.
Yeah, we
Nazunguka zunguka nikichanga polepole.
Okay.
At least penye itafika.
Yeah.
Niende nikamalizie kwanza hiyo mambo ya hospitali.
Yeah.
Alafu ndio ni tushughulikie sasa mambo ya kumbeba kumpeleka nyumbani.
Ni ukweli kabisa.
Na najua tu yatatimika, hakuna kitu ngumu.
Yatatimika tu kwa sababu hata mimi niliongea na pasta wetu akanini akaongea na bishop. Bishop akasema atatoa gari la mwili.
Atatoa gari la mwili.
Gari la kubeba mwili atatoa.
So penye nimebaki nayo tu ni hii mambo ya mochari.
Ambapo ni Nissan. Sasa watu tu labda pengine marafiki vile watabebwa. Naweza kutafuta hata kama ni minibus tu watu wabebwe, lakini mimi najua watu watachanga changa, utapata basi kubwa tu.
Nashukuru.
Tukishapata hiyo nini Nissan ya nini?
Naomba tu Mungu ifanyike hivyo.
Tukipata Nissan hiyo ya kubeba mwili, unajua sasa mwili tukibeba mwili kwa hiyo Nissan ndio sisi tutaingia ndani, mimi na wewe na ndugu zako hao wengine wale ambao wataenda na hao wamama wengine ambao wataenda. Najua wataenda wote. Tumeongea wakasema wataenda wote. So hiyo Nissan tutaingia ndani, nafikiri itatubeba tukiwa watu kama sita hivi nane. Sasa hao tutatoshea. Alafu basi sasa nayo itabeba marafiki zako, marafiki zetu, watu wetu wa kanisa na bishop pia ataenda na gari lake. So unaona hatuna shida kubwa vile. Hata akikataa wachana na yeye. Na mimi najua hata yeye atakuja tu.
Ah, lazima wachana yeye.
Atakuja, atakuja. Hawezi kataa kuja. Atakuja tu.
Sawa sawa mama. So wacha niacha watoto hapa.
Yeah, wacha Ya.
Na kuachia 50, nilikuwa na kitu kidogo hapa nitakuachia hao. At least wabaie hata ka breakfast wakule.
Haina neno.
Nitaenda nikirudi.
Ya.
Nitakutumia tena kitu, sawa? Kama Mungu amekubali.
Haina neno, haina neno. Itakuwa sawa kabisa. Itakuwa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Wachana na baba yako.
Na kutumia.
Wacha tumsamehe tuna tumpende.
Na kutumia saizi ya breakfast, sawa?
Ni sawa. Sawa sawa, haina neno.
Acha niangalie watoto wanafanya nini hapa nje.
Haya, sawa.
Okay, sawa.
Haya.